Kiungo mshambuliaji SHABAN CHILUNDA, maisha yake mitaa ya Msimbazi yamefika mwisho baada ya kuachana na timu hiyo kwa kupewa mkono wa kwaheri. SHABAN CHILUNDA ambaye alijiunga na Simba akitokea Azam FC Julai 20 ya mwaka 2023 ametemwa na mnyama dirisha hili ili kupisha usajili mwingine wa nyota wapya na kushindwa kuonyesha uwezo wake kama alivyotarajia kufanya hivyo akiwa na uzi mweupe na mwekundu wa Msimbazi Simba. Ilikuwa ni safari ya maisha ndani ya miezi 6 yaliyoambatana na matukio ya kukumbukwa na mwenyewe hataweza kuyasahau alipokuwa Simba. Haya hapa matukio manne yaliyotokea tangu alipotua Simba. Usajili wa kushtua. Usajili wake ulikuwa wa ghafla, tofauti na majina mengine yaliyotajwa na kuimbwa kila siku. Huyu anaenda huku, huyu anaenda kule. SHABAN CHILUNDA usajili wake ulishtua. Ni jina la sita kwenye usajili uliofanyika Msimbazi katika dirisha kubwa msimu huu. Hata hivyo, kiungo huyo mshambuliaji aliyewahi kukipiga Hispania katika klabu ya Tenerife akitokea Azam FC hakuwa na msimu mzuri Simba na hivyo kuonyeshwa mlango wa kutokea. Dakika 17. Licha ya usajili wake kushtua, hata hivyo kwenye kikosi cha Simba hakuwa na nafasi na hadi anapewa mkono wa kwaheri alikuwa amecheza dakika 17 tu tangu asajiliwe. Ni chache. Hata hivyo, licha ya kuwepo mastaa wengine waliocheza dakika chache zaidi wakiwemo Hussein Abel, Hussein Kazi, lakini uwezo wake ni dakika chache. Alicheza dhidi ya Tanzania Prisons akipewa dakika moja tu baada ya kuingia akitokea bench, Simba ikishinda mabao matatu, na alicheza tena kwenye mechi dhidi ya IF kwa dakika 16, timu yao ikishinda mabao 2-1. Kupunguza kilo. Hili pia lilikuwa ni moja ya sababu ya kutocheza chini ya kocha Roberto Oliveira ama Robertinho. Alikiri alishindwa kupata nafasi kutokana na kuwa na kilo nyingi na kocha huyo alimwambia apunguze. Chilunda alikuwa na kilo 77 na alipungua hadi 73, ingawa bado hakupata nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza. Picha yake na rais. Tukio lingine akiwa na Simba na lililomfanya azungumzwe sana licha ya kutokuwa na nafasi ya kucheza ni lile la picha ya kikosi cha timu hiyo na Rais Samia Suluhu Hassan. Katika picha hiyo, wakati wa tamasha la Simba Day mwaka jana, wachezaji wa Simba walipiga picha ya pamoja na Rais Samia na Chilunda alipata bahati ya kuegemewa na rais kwenye tukio hilo la kupiga picha, wakiwemo wachezaji wa Power Dynamos. Hii ilisababisha kutazamwa sana kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vingine vya habari.